Wabunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti Sera, na leo bwana tuna habari kidogo ambayo ni moto moto na imetufikia kwenye dawati letu la DM. Hii bwana ni mmoja wa watu ambao tunawaamini sana katika sosi zetu, na leo bwana amekuja DM na story moja kubwa sana, na akasema tushare na wabunge, na kama kawaida mimi Kisauti yenu Sera ambaye niliwaambia kwamba sijisikii vizuri, lakini niko hapa kuwaletea umbea masaa 24. Basi bwana, unaambiwa kwamba tunaweza tukaanza tuanze kusema kwamba hii 2021 kwa Harmonize haijakaa vizuri kabisa, na tunaweza tukasema kwa nini haijakaa vizuri. Tumeona swala zima la Sara kudai mali zake, tumeona swala zima la mama mkwe kwenda kuchukua mali, yani Harmonize imekuwa vururu vururu. Lakini kwake Harmonize ameweza kupunguza hizo kiki za kwamba anafulia kwa kuweza kuintroduce mtoto wake, na kubwa katika yote amekuwa akionyesha mapenzi yake kwa Kajala, na hakuishia hapo. Harmonize aliweza kuleta WhatsApp status yake ambayo alikuwa anasema I love Kajala, na bado ameamua kuileta Instagram na kumweka Kajala profile. Lakini baada ya kwenda kuuliza upande wa Kajala, Kajala alisema yeye ana mtu wake na Harmonize anatafuta kiki tu. Basi bwana, sasa kubwa kubwa katika yote ambayo limetufikia leo DM ni kwamba Harmonize ameweka profile Kajala. That means hata kama Harmonize anatafuta kiki, lakini wana mahusiano fulani na Kajala. Lakini kwa upande mwingine ambacho kimetushtua, tumeambiwa kwamba Kajala analala na kukesha kwa Mkude Simba. Eh? Yaani hiyo imetushock kwa sababu kama Kajala analala na kukesha kwa Mkude Simba, inakuwaje kwenye swala zima la Harmonize ambaye amemweka Kajala profile ya WhatsApp na amemweka profile kwenye Instagram? Na je, of course unajua Harmonize kwa Kajala ni amekufa ameoza. Hata kwenye juzi alipomwimbia nyimbo yake alikuwa anamwambia Lamata amwombee msamaha kwa Kajala. Ana of course pia kwa kuna stories zilikuja mtandaoni ambazo zilikuja mpaka kwetu na tukazileta hapa hapa, ni kwamba Kajala amemwendea kwa mganga Harmonize ila msahau Wolper. So do you think kwamba ni dawa ndo zinafanya kazi ama ni nini kinaendelea? Na je, Kajala na Harmonize kuna kingine kinaendelea ama Kajala anawachanganya Harmonize na Mkude Simba? Na huyu Mkude Simba sijawahi kumsikia sana kwenye masuala mazima ya stori za mastaa amini kwenye skendo skendo skendo, sijamsikia sana, lakini nimeshtushwa sana kusikia kwamba anatoka na Kajala. Hatuna uhakika, hatuna uhakika, ni rumors rumors na zimetufikia DM kwetu, na tukasema tuje tushare na nyinyi wabunge, mje mtuambie, kwa sababu majirani na watu wa karibu kabisa wametuambia kwamba Kajala anakesha kwa Mkude Simba. Kama anakesha kwa Mkude Simba, Harmonize anakuwa amekaa kwenye position gani? Ama anawachanganya? Na kama hawachanganyi, ni kitu gani kinaendelea? Kwa sababu Harmonize inaonekana amekufa, ameoza. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Kajala alienda pale akaloga afu akamwacha Harmonize, ama tunaweza tukasema ni nini kinaendelea? Please comment down below tuambie what do you think? What do you think? Kwa nini hii sako ya watu hao watatu inaenda kwa staili hii? Kwa sababu hii ya mtu kwamba Kajala analala na kukesha kwa Mkude Simba tumetumiwa mpaka picha, lakini kwa hofu ya kwamba watajua hiyo picha imepigwa na nani, tumeamua tusiiposti. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Kisauti wenu Sera, mniombee nipone, na usisahau kutusupport channel yetu kwa kuhit subscribe button, notification bell na kubaki hapa hapa kwa umbea kama yote. Bye bye.